And more. Take a look. Now, it is a very exciting day for us right here at Kenya's Gold. We are in Bungoma County. This particular region is called Tembwa. And the reason as to why we are here is because we do want to learn so much about maize farming in Kenya. So previously, over the last episodes, we have studied about what ecological factors do favor the growth of maize, what you need to look out for in your soil, the altitude. We have also learned about the different varieties of maize seed. And now, with all that knowledge, we do want to get into the action of planting the maize. Come along with me. Let us meet our farmer and also our expert of the day. Come. Hodi, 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 hodi huku.
Yes.
Maxwell,
Yes.
Karibu, karibu.
sasa, Mrembe.
Poa sana. Mlembe mno.
George, how are you?
How are you, Ngina?
Yes.
Round two, round two.
Yes.
Yes, round two, round two.
Good to see you again.
Yeah.
Yes.
So naona hapa mshaanza kazi. What is going on?
Tunataka kuprepare hii shamba. Tunataka kupanda.
Kupanda mahindi. Wewe umekuwa mkulima wa mahindi kwa miaka ngapi sasa?
Yes. Saa hii kwa miaka karibu 10.
10. Na kutoka ukuwe mkulima wa mahindi, unaweza sema hii mambo ya ukulima imekusaidia aje wewe?
Yes. Mimi tangu nianze kulima mahindi imenisaidia sana juu inanipea ukali. Nimeuza mahindi.
Nakupia ugali we. Ugali ni muhimu sana.
Ukali ni umuhimu sana juu watoto inafaa kukula.
Right.
Tena nimeuza, nimenunua mang'ombe ya kulima. Hata venye hii shamba iko hivi, hii ng'ombe yenye imelima hii imetoka tu kwa mahindi.
Aha. Kwa hivyo unapata faida yako mzuri kutokana na ukulima wa mahindi.
Yes. Ninapata faida mzuri sana.
Alright. Great. So George, who is mwalimu wetu wa leo, pia mkulima mwenzetu, nataka uangalie hii shamba.
Yes. Yes. Yes.
Tushajifunza mengi kuhusiana na land preparation.
Yes.
Ukiangalia kazi ambayo George, Maxwell amefanya hapa, how can you rate our land preparation as of now? Tuko tayari? Are we ready to get into the planting?
Nikiangalia hivi vile mchanga iko, hii mchanga ameweza kurudia vizuri. Iko sawa hii, anaweza enda mbele apande. Na nikiangalia kuna unyevu ya kupanda.
Right.
Yes.
Unajua kuna ile tunajua tunafaa kungoja hiyo mvua ifike tuanze kupanda.
Kupanda. Yes.
Lakini because of climate change, kama ukiangalia mwezi wa February na kidogo hapo January, kuna wakati mvua ilinyesha kwa sana, inaweza fanya mkulima akimbia kupanda, alafu sasa achomeke ama mambo ikuwe mzuri.
Ilinyesha, yes. Akimbie kupanda, yes.
Ukiona situation kama hiyo, mvua imekuja wakati ambao uko unatarajia, kama mkulima unafaa kufanya nini?
Kama mkulima tunaambia wakulima wasiharakishe kwanza, kwa sababu ukiharakisha utapanda ndio, lakini mbegu zako hazitaota vizuri, zitakosa maji na hivyo zitakosa kumea, na mkulima utaenda hasara, kwa sababu unakumbuka mbegu na mbolea huwa zinanunuliwa.
Right. Right. Na hiyo ni pesa.
Yes, na hiyo ni pesa.
Na hatutaki kuharibu hiyo pesa, si ndio George?
Yes,
Yes.
Alright. Sasa unasikia tumeambiwa vizuri, umetayarisha shamba yako vizuri. Nataka tu ufundishe ule mkulima mwenye anakutizama sasa pale nyumbani, hii preparation yako ulianza wakati gani?
Hii preparation yangu nilianza wakati ya mvua ya kwanza hii ya January venye ilinyesha. Nikalima ya safari ya kwanza, nikangojea kidogo karibu wiki 2, nikarudia tena nikalima. Alafu venye nimelima sasa venye unaona hivi, venye iko hivi. So nataka sasa sai kujipanga na mambo ya kupanda.
So tunaipeleka pale mwisho, si ndio?
Tunaipeleka pale mwisho, alafu tunapikilia huko kijiti, si ndio?
Right. Hadi hapo mwalimu, tuko sawa?
Tunafunga hapa hivi.
mko sawa kabisa.
Alright.
Yes, wacha nikuje na kijiti, itakuwa sawa.
So tuende hadi pale mwisho. Haya, wacha mimi na Maxwell
Yes.
Yes,
tuanze kupeleka kamba mahali inafaa kuwa.
yes.
Vile unaweka pegs, alafu pia utamuonyesha spacing ya kutoka row to row. Unatumia kijiti hiki unapima space.
Sasa hii ukichonga hivi ndio sasa inaingia vizuri hapa.
Oh, so nikupe pia hii tuchonge. Kwa hivyo hii mti tunaweka kutoka kwa end moja ya shamba hadi end ingine ya shamba.
Yes. Ingine ya shamba.
Alright, great.
Yes.
Hapa.
Yes.
Alright. So viewers back at home, this is just for the purpose of demonstration, but we do have this entire piece of land where we are going to be growing our maize. But let's understand how it's done from this portion. Ukishapima hivyo,
Alafu sasa na tunaanza sasa kupika hii mashimo hivyo.
Sasa hii mashimo hapa ndo tutaweka mbegu.
Yes.
Na kutoka shimo moja hadi shimo moja unapima aje?
Hii unapima sentimita 5.
Karibia expert. Leo tunataka tuelewe kila kitu tunafaa kufanya wakati wa kupanda.
Asante sana. Vizuri sana.
Tumeweka kamba yetu kwanza, tuambie kama hiyo mambo ya kamba tumeweka iko sawa, na kwa nini ni muhimu kama mkulima unapopima uanze kuhakikisha shamba yako umeweka hiyo kamba.
Kamba kitu ya kwanza akisha kuwa iko straight line. Acha nione kama mmeweka straight line. Kidogo tu mmekosea. Mweke hapa.
Ikuwe straight.
Straight line, eh? Straight, eh?
Yes.
Alafu hii kamba iko na markings. Ndio hii hapa moja, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa.
Yes.
Nafikiri unaweza kuona. Hii kamba inasaidia ku maintain spacing.
So tukishapata marking zetu, tumeweka kamba yetu, what next?
Next sasa ni kuchimba shimo.
Okay.
Yes.
All right.
Na kuchimba shimo ili usiweze kuchimba shimo moja ifunike ingine, tunaanza na huku. Unachimba shimo kutoka huku ukirudi nyuma.
Si huku ukienda hivi.
Hapana, huku sasa utafunga zingine. Wacha nionyeshe mfano.
Ulikuwa unachimba aje Maxwell? Leo tunajikosoa hapa. Ehe. Oh, ulikuwa ushaanzia.
Maxwell nilikuwa nimeona.
Nilikuwa nimeanzia mbele nyuma.
Ulikuwa umeanzia. Hivyo ndio umekuwa ukipanda miaka 10?
Hapana.
Eh.
Nilikuwa nimesahau kidogo. Lakini sasa okay, sawa.
Usisahau tena Maxwell. Thank you.
Sawa,
Ehe.
Haya, sasa wacha
asante.
Ehe.
tujifundishe leo.
Leo tujifundishe. So mtu anaanzia mwisho wa shamba.
Tunaanzia mwisho wa shamba tukikuja hivi.
Mwisho wa shamba.
Ndio hatutaki ile shimo umechimba ya kwanza ikuwe imefungwa na shimo ya pili.
Oh.
Yes.
Oh, ukichimba hivi, ukikuja kwa hii mchanga ya hii inaweza, oh, si
Yes, sasa.
Okay.
ungesema hivyo.
Umeelewa?
Alright. Haya tuchimbe.
Vizuri sana. Kabisa.
Niko na swali.
Yes, yes.
How deep hii shimo inafaa kuwa?
Hii shimo kwa wakati mmoja tunaambia wakulima waweke bairo moja. Ile bairo ya kuandika ambayo ni sentimita 15. Yes. Ili mkulima kama anaweka mbolea, sababu tutafanya vitu vitatu hapa, utaziona. Kuna kuweka mbolea, kuna kufunika, kuna kuweka mbegu na kuna kufunika.
Right.
Yes.
So one by like 15 centimeters.
Yes, 15 centimeters.
Okay.
Yes.
So remember the conversation we had previously on different altitudes. Does it matter?
Doesn't matter. But the depth is the same.
Doesn't matter. It remains the same. Pengine Maxwell atuambie huwa anaifanyaje? Do you call people to help you ama wewe ni one man hapa kwa hii shamba?
Huwa naitisha watu tukue kama watu watano.
Na kwa hao watu watano.
So mmoja anapika mashimo, mwingine na anaweka mbolea, mwingine anarudi kufunika, mwingine anatupa mahindi, mwingine anafunika.
Right. Kwa hivyo ni timu ya watu kadhaa.
Yes.
Ndio uweze mnakuwa watu watano.
Ni timu ya watu kadhaa.
Kuna kitu nataka nisome kwa Bwana Maxwell.
Yes.
Kama unataka kuweka line nyingine ama row nyingine, huwa unafanya namna gani?
Yes. Unapima hii kijiti kuanzia kwa hiyo shimo hadi kwa shimo ingine yenye unapika.
Kuna mahali nataka kumsaidia. Tafadhali naomba unisaidie kile kijiti.
Kijiti ingine?
Kijiti kingine.
Right.
Na panga yetu tuko nayo hapo.
Panga, oh, ile ya kutengeneza.
Ndio hii hapa.
Yes.
Sasa tulisema kutoka row moja ya mahindi kwenda row nyingine ni sentimita 75. Ndio tunaweka kutoka row moja ya mahindi kwenda row nyingine.
Yes.
Ngoja. Ya hivi ni 25.
Kutoka huku, kutoka hii shimo mpaka shimo nyingine ni 25.
25, right.
25.
Yes, kutoka laini moja ya shimo kwenda laini nyingine ni 75.
75.
75.
Na hiyo 75 unapima kutoka huku ama hapa?
Tutapima hiyo sasa kutoka huku.
Mwisho. Okay.
Yes.
All right. So 75 hizo si ni tatu.
Wacha nikuonyeshe.
3 feet.
75. Yes. Sasa 2 foot.
Kwani 25 times 3 ni?
25 hiyo ni 75 centimeters. 75 centimeters.
75, yes.
Sentimita moja ni sentimita 25 ni futi moja. Yes. Umenipata? Yes.
So kama ni 75 centimeters, we need 3, ni 3 foot.
Yes.
Yeah.
Okay, good. Sasa hapa tu tutapima huku. Hizi nafasi zetu tatu. Hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu hapa. Inafika hapa. Sawa. Sasa kuna kitu nataka nikufunze moja hapa. Kama ulianza kamba yako unapiga mashimo hapa ni ndani. Tukienda pande ya juu haufai upige shimo zako hapa. Utakuwa umekosea na spacing. Sasa shimo zikuwe pande ya kamba.
Kamba. Yes.
Umenipata vizuri? Sasa tutapima kutoka hapa mahali penye
Shimo ya kwanza ilikuwa.
yeah, sasa hapa.
So inamaanisha shimo ya next hapa.
Sasa hapo ndio tutadunga mti hapa, shimo zetu zikuwe pande ya juu.
E.
Yes. Umenipata?
Mti ya kuweka hapa.
Ndio hii hapa mti.
Ndio hii hapa tu.
Oh, ndo hii.
Wacha ning'oe ile. Nataka utumie hiyo kwanza ndio unipatie. Sasa hii nayo vile nilikwambia, nataka uje unionyeshe hapa.
Yes.
Mkulima, nataka unionyeshe vile nimefanya hapo.
Yes.
Haya.
So si 75 kutoka hapa. So inakuja hapa.
Okay.
Tunadungilia hapa kumaanisha
Tunadungilia hapa. Lakini tunafaa tukaze kamba yetu ikuwe straight sasa.
ikuwe straight. Hapo.
Hapo. Hapo ni sawa. Acha tu unganishe hivi.
Yes.
Hivyo.
Ikuwe straight. Haya, sawa.
Hapo ni sawa.
Sasa sindilia kabisa.
Kamba yetu iko straight.
Acha nikusaidie. Na pia una ensure iko straight. Imekazwa.
Hadi hapo, alafu shimo zetu zitakuja hii pande.
Yes. Zitakuwa hapo pande ya juu.
Good.
Yes.
Haya. Mr. Maxwell, shimo.
Yes. Sawa.
Tukisonga. Sasa tukimaliza hivyo tuko tayari kuweka mbegu, si ndio?
Yeah, tuko tayari kuweka mbegu sasa.
Washa si nilete mbegu mkimalizia kuchimba shimo.
Yes. Leta mbegu na mbolea.
Okay.
Yes. Mkulima, saizi nafikiri tumemaliza kuchimba mashimo, ni wakati wa kupanda.
Yes. Okay.
Tunataka tutoe hii planting string yetu alafu tuweze kupanda.
Yes. Sawa.
Yes.
Alright, tunaweza weka tu hapa kando.
Yeah, yes.
Haya, so tunapatia Maxwell. Ndio hii mbegu.
Atufunze vile anapanda.
Hii ni ile hybrid.
Yes.
Hii ndio huu unapanda.
Yes.
Unapanda hybrid.
Yes.
Alright, kamata.
Yes.
Tuoneshe jinsi unafanya kazi hapa.
Tunaanza na mbolea.
Oh.
Yes.
Mwalimu, tuko sawa hadi hapo?
Kwa sawa?
Tunaanza na mbolea. So hii ndio basal yetu.
Tunaanza na mbolea.
Yes.
Yes.
Right.
Yes.
Sasa tunataka kuelewa mbolea ndio hii. Hii inatusaidia na the macro ama micronutrients.
Yes.
Hii mbolea ukiangalia hii mbolea vile inaonekana, nafikiri mtu ambaye hajui anaweza fikiri hii ni mawe.
Mawe ama ndengu ndogo. Inakaa ndengu.
Bila shaka
Inakaa ndengu.
Inakaa ndengu.
hii mbolea ni blend. Blend inamaanisha ni mchanganyiko wa mbolea tofauti zimechanganywa pamoja kutengeneza mbolea moja.
Right.
Ni kama vile unachanganya maharagwe na mahindi.
Upate githeri.
Yes, unapata githeri.
Right.
Sasa hii si githeri, ni mbolea, lakini kuna mchanganyiko wa mbolea zingine, ndio maana inaitwa blend.
Right. Right.
Yes.
So it's our basil.
Beso hii inatumika kupanda. Nataka nione vile mkulima huwa anapanda sasa.
Aya.
Yes.
Okay.
Alafu nitasema.
Sawa. Unakuja kwa shimo, halafu unaweka hiyo mbolea hivyo hivyo hivyo.
Ni kama unachukua kapinch, unachuna hivi kidogo.
Kidogo.
Hivyo.
Yes, hivyo. Halafu
Mfano sasa nataka niwaonyeshe.
Kwa hivyo hivi venye amepima iko sawa.
Unachukua mkono yako moja hivi, hii mkono moja. Hii mkono yako moja imejaa, ikiwa imejaa hivi, hii mbolea inafaa iende kwa mashimo 7 ama 10. 10 kama mkono wako ni kubwa kidogo. 7 ni watu wenye wako na mkono medium.
Na huyu yangu
Shimo 7.
hii ni medium.
Yes.
This is small.
Yaani medium.
Hii ni medium.
Sasa hii mbolea yote inafaa ingie mashimo 7 ama 10.
7. 5, 6, 7, 8.
8.
Yes.
Uko within the limit.
Yes. So tuko sawa.
7 ama 10.
Right. Kwa hivyo mkulima anaweza kuja na either a small teaspoon, aeke 1 teaspoon per hole, ama aeke mkono moja iweke 10 ama 7.
Yes. Per hole. Yes. Mkono moja iende shimo 7 ama 10.
10.
Lakini hata kama zikiingia 8 kama zako, hapo hapo sawa.
Great. Ako sawa.
Yes.
Niambie makosa itakayofanyika mkulima akiweka excess. Unaona hapo instead of 1 teaspoon aeke 2. Mbele kutaendelea je? Apart from the fact that of course itakuwa wastage of money and mbolea, what might happen to our crop?
Mkulima, kama umetumia mbolea mingi, iwapo umefanya kazi yako vizuri, mbolea, mmea ikishamea itachukua ile mbolea yenye inaitosha, ingine itabaki hapo kama nini? Waste.
Sasa tumeshaweka mbolea. Maxwell, kazi kwako.
Yes.
Tunaenda kupanda sasa. Leta ya mbolea.
Okay. Sawa.
Nionyeshe venye unaweka mbegu alafu tukosolewe na mwalimu.
Okay, sawa. Unafunika kwanza. Hivyo. Hivyo.
Kidogo.
Kidogo. Hivyo. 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 Hivyo.
Na Maxwell, umeenda kufunikia kutoka mwisho wa shamba, mbona hujaanzia huku ama pia lazima?
Hapana, sio lazima.
Unaweza anzia huku.
Hata unaweza anzia huko.
Sawa, all right, good.
Yes. Alafu unaanza kutupa mahindi moja moja kwa kila shimo. Hivyo. Hivyo.
Nikuje nikusaidie, tutakosolewa tu.
Yes. Yes. Yes.
Mwalimu.
Nataka mmalize kupanda.
Tumemaliza hapo, tuendelee huku.
Mnaweza endelea hapa mfunike.
Okay.
Oh,
Yes. Na tunaanza sasa kufunika.
All right.
Yes.
Maxwell, umemaliza kazi yako?
Yes. Tumemalizia kwa hii laini.
Aha. Na hivyo ndo utafanya kwa shamba yako yote.
Tunaingia kwa shamba yangu yote.
Mwalimu?
Yes.
Maxwell, bila shaka hakuna mafunzo mulwa ya ukulima wa mahindi. Nimeona vile amepanda, amefanya kazi nzuri. Kile ambacho huwa naambia wakulima ni hivi, wakati unapanda hakikisha kuwa vile umechimba shimo, umeweka mbolea yako, umerudisha mchanga kidogo kama Maxwell hapa ametuonyesha. Sababu ya kurudisha mchanga, kumbuka hii mbolea ni kemikali. Na awali tulikuwa tumesema mbegu ni iko hai, iko na uhai. Kitu chochote ambacho kiko na uhai kikiguzwa na kemikali, unapata hiyo kitu uhai wake inaenda chini ama hiyo kitu kinakufa. Mbegu yetu iko na uhai. Hiyo mbegu wakati inaguzana na mbolea, vile hiyo mbolea inaanza kuyeyuka, hiyo mbegu yetu inachomeka, inaanza kunyonya ile maji ya mbolea na alafu inapata kuchomeka. Sasa mkulima atakuja kwa shamba apate mbegu hazikumea, kuna zingine zimemea.
Right.
Alafu sasa hapo ataanza kulalamika, mbegu yangu ni nini kimefanyika? Akienda kuchakura anapata mbegu imeoza. Hiyo ni mfano mzuri ya kuonyesha mbegu ifanye nini, imechomeka.
Right. Alright. Kwa hivyo unafunika kidogo ndio mbegu isikutane na ile kemikali ya mbolea yetu.
Yes. Yes.
Yes.
Alright. Na kama unatumia ile organic manure kwa ule ambaye hatatumia the chemical fertilizer, is that the same procedure?
Same procedure.
Right.
Because organic manure nayo nafikiri umeona Mbolea hiyo ya kienyeji tunaweza sema, ukishaweka na uifunike, kuna joto fulani inatoa ya kuchoma. Sasa usipoichanganya na mchanga vile ama uifunike, inaweza choma mahindi zako.
Right. George, please talk to me about how long nikianza kupanda. Nafaa kuchukua muda gani kwa shamba ndio at least hiyo germination kwa shamba yangu ni kama it happen at the same time or it doesn't matter?
Huwa tunaambia wakulima wetu hivi, wakati unapanda, unapanda wakati kuna unyevu kwa shamba, ama tunasema iwapo mvua imeanza, mvua ikuwe imenyesha siku 3 mfululizo, hapo ndio kuna unyevu ya kutosha kwa shamba. Ikiwa imefanya hivyo, we unaweza panda siku ya kwanza, ya pili, hata ya tatu, kulingana na shamba yako iko kubwa kiwango gani.
Right.
Yes.
Great. And after how long now will I start seeing germination and some progress in the farm?
Germination actually will start from 7th day up to 10th day. That is the time that germination ends.
Kwa hivyo next week tukirudi hapa mwisho wa wiki tutapata.
Tukirudi hapa tutapata mahindi zetu zimechipuka.
Aha, great.
Yes.
Na venye tulikuwa tumeweka mbolea yetu hapa na ikabaki, mimi kama mkulima nafaa kuistore aje vizuri ndio iweze kutumika tena next time and also I'm safe?
Kwa mbolea huwa tunaambia wakulima wetu mbolea iko na njaa ya unyevu. Iko na njaa. Nafikiri unajua wakati mtu uko na njaa. Hii mbolea ikiwekwa mahali karibu na unyevu, itafuta hiyo unyevu kwa sababu iko na njaa ya unyevu.
Unyevu.
Sasa hii mbolea itayeyuka ikue kama maji maji ama ishikane ikue mawe. Mkulima anafaa kuiweka kama ni kwa nyumba yake, aziweke ishikane na ukuta, alafu aiweke kwa stool, ama kama ana stool anaweza tengeneza pallet aiweke juu na aje some distance kutoka kwa wall, na pia aziweke karibu na mlango, ama aziweke mahali penye watoto wanaifikia haraka.
Right.
Unajua watoto wanaweza mwaga hata maji kwa mbolea. Na pia tunakataza wakulima wasichukue mbolea waiweke karibu na paa ya nyumba huko ndani, sababu kama nyumba ya mabati kuna time unapata asubuhi kunakuwa baridi kabisa, hiyo unyevu itafutwa na mbolea, and then mbolea yako inafanya nini?
Baridi. Condensation. Right.
Inaharibika. Liongula is a yeah, is a Luhya.
Hiyo ni Kiluya.
You see now I know some Luhya.
Inaitwa Liongwa.
Luyongwa.
Liongwa, yes.
Yes.
Liongwa is a weed.
Yeah.
Huwa inatokea baada ya muda mgani hapo kwa shamba?
Yes. Baada ya mwezi wa 4 hivi, mwezi wa 4 wa 5, hiyo kitu inatokea.
Aha. All right.
So ikimea kwa mahindi inauanga mahindi, baada ya kukua inafanya nini? Inarudi chini, haiwezi weka.
All right. Aha. Hebu tuambie jina ya liongwa kwa Kizungu ama.
Liongwa, lugha zingine wanaweza ita kayongo, lugha zingine waite liongo, lugha zingine ekeyongo, lugha ingine hayongo. Hiyo ni striga, ama lugha ingine witchweed.
Yes.
Witchweed, unajua watu walikuwa wanaamini hiyo striga ikiwa kwa shamba yako wewe umerogwa.
Thank you so much.
Yeah.
Asante sana George Maxwell,
Yes.
Yes.
kazi safi sana.
Asante.
Correction tu ambayo ulipatiwa ni usianze kulima huku, unaanzia mwisho wa shamba ukitengeneza shimo yako, si ndio?
Nikitengeneza nikikuja nyuma.
Na kamba yetu ikuwe straight at all times.
Yes. Yes.
Alright, so umejifundisha. Sasa najua harvest yetu next itakuwa nono vizuri.
Nimejifundisha. Ukweli.
Tutakula ukali, ukali venye ina.
Tutakula ukali.
All right, and with that, we have come to the end of this very interesting feature here in Tembwa.
Okay, sawa.
We came to learn so much about the correct procedure that you as a farmer need to follow when you are planting your maize seeds. And of course, we did that with the owner of this farm, Mr. Maxwell, and we also came along with George, our certified agronomist, for the purpose of ticking our boxes and also correcting us ama kutuchuna masikio kidogo kwa wakati ambapo tunakosea.
Sasa hii.
And that's the whole essence of Kenya's Gold, making sure that we remind you of the safe practices, the correct procedures that you need to follow in your farm. Thank you so very much for watching this very exciting feature here in Bungoma County.